Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
I'm here in Saudi Arabia. I am Hilali.
Aha, bwana, ukisikia pesa ina uwezo wa kuhamisha milima, ndicho hichi kitu tunakishuhudia kinafanyika kule kwenye ardhi ya Waarabu. Waarabu wanaendelea kuifanya kufuru. Huyu ni Neymar Jr kutokea pale PSG, sharobaro wa dunia anaochezea mpira kwa mandhari anavyotaka yeye. Hatimaye ameshatua katika ardhi ya Mwarabu. Klabu ya Al Hilal imethibitisha rasmi kwamba Neymar Jr kutokea PSG tayari ni mali yao halali kabisa. Hivyo msimu huu Neymar atakipiga kutoka ardhi ya Kiarabu katika klabu ya Al Hilal kule nchini Saudi Arabia. Ama kwa hakika Warabuni wameamua, walishamchukua Ronaldo, walishamchukua Benzema, walishamchukua N'Golo Kante, wako mbioni kumchukua Mohamed Salah, lakini wameshakamilisha hili dili sasa la kuweza kuinyaka hii saini ya huyu bwana mdogo machachari Neymar, sharobaro wa mpira. Neymar anaungana katika klabu ya Al Hilal na Brazil mwenzake ambaye alishatangulia pale, nambari 9 ukweli Malcom huyu ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya Al Hilal. Hivyo anakuwa ni Brazil mwenzake, anapata wenyeji kule, hatohangaika sana. Na kitu ambacho kinazonga mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mshahara wa Neymar ambao umeweza kumng'oa pale PSG. Huyu Mwarabu alivyokuwa anaongea na Neymar akamuuliza unalipwa shilingi ngapi? Neymar akaweza kumwambia bwana, mimi nalipwa USD 700,000, yani dola 700,000, kwa hela za Kitanzania kama bilioni 2 tu kwa wiki. Hivyo mwisho wa wiki Neymar huwa anachukua bilioni 2 pale PSG, wiki moja bilioni 2. Yule Mwarabu akasema basi fedha yako hiyo wewe hebu izidishe mara 6, alafu njoo niambie unataka nini kingine nikuongeze. Neymar akashika kichwa, jamaa akamwekea karatasi ya kusaini mezani akasema kazi ni kwako, mimi narudi Saudi Arabia. Mwarabu akaondoka. Neymar akamfuata Mwarabu akamwambia, Mwarabu uko serious na maneno unayoongea? Mwarabu akaongea akaweka mkataba mezani. Neymar mtoto wa Kibrazili akasema mimi ni nani nikatae hii fedha? Neymar akaweza kutia saini, akaweza kusinya pale mkataba wa miaka kadhaa. Hivyo Neymar kwa wiki mpaka sasa hivi atakuwa anapokea shilingi bilioni 12 za Kitanzania, sio kwa mwezi, hiyo ni kwa wiki. Anakuwa ni mchezaji wa pili duniani kuwa analipwa mshahara mkubwa, ambako Ronaldo ndiye anaongoza, analipwa bilioni 16 kwa wiki. Hivyo Neymar naye amejiunga katika ardhi ya Saudi Arabia akicheza katika klabu ya Al Hilal ambako tayari kuna Brazil mwenzake Malcom, lakini pia kuna Brazil ambaye ametua juzi Firmino kutokea pale Liverpool, naye yupo katika klabu ya Al Hilal. Wanaendelea kusakama saini ya Mo Salah. Hao Waarabu kama wataweza kuipata naye aweze kujiunga katika klabu ya Al Hilal. Hivyo ligi ya Saudi Arabia sasa ndio ligi ambayo inaenda kubamba kwa sababu ina mastaa takriban wote dunia, wale wakubwa duniani kuanzia Benzema, Cristiano Ronaldo, Neymar, sasa kuna Sadio Mane, kuna Riyad Mahrez. Hivyo inazidi kuwa na watu wengi wanaovutia. Hebu dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na huu usajili wa Neymar huko nchi za Kiarabu. Je, unaionaje ligi ya Saudia? Hebu comment hapo chini, alafu mimi nitasoma comment yako hapa hapa studio, nitaweza kuipitia.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.